Bwana, mambo vipi? Na nataka nikupe listi ya nchi tano kali ambazo zina hoteli nzuri barani Afrika. Kama unavyofahamu, Afrika ni sehemu ambayo ina vituo vingi sana vya utalii kama vile wanyama, milima, maporomoko ya maji, misitu mikubwa na vitu vingine ambavyo Afrika imebarikiwa. Sasa nataka nikupe nchi tano, listi ya nchi tano kali ambazo zina hoteli nzuri ambazo watalii wengi wanazisifia, lakini nchi hizi pia zina vitu vingi ambavyo vitavutia watalii kwenye masuala ya utalii. Kwenye nafasi ya tano kuna nchi inafahamika kwa jina la Mauritius. Mauritius yenyewe hii ni kisiwa kingine kabisa cha Bahari ya Hindi ambayo ni maarufu sana kwa hoteli zake. Mauritius inajulikana kwa ufuo wa maji safi, lakini pia hoteli za hali ya juu. Wageni wengi wanaweza kufurahi anwani, lakini pia huduma za hali ya juu wakiwa Mauritius. Majengo yao ya kifahari ya binafsi, vifaa vya spa, lakini pia aina ya vyakula ambavyo pia vinapatikana Mauritius vinavutia sana watalii. Kwa nafasi ya tano ni Mauritius. Nafasi ya nne ni Misri. Wana Misri kule kuna nyumba ya maajabu kama vile zile Piramidi za Giza, Bonde la Mfalme. Lakini pia Misri hutoa safu ya hoteli za hali ya juu kama katika miji ya Cairo, Slough na Sharm el Sheikh. Wanajulikana pia kwa makao makuu ya kifahari, ukichanganya pia starehe za kisasa na ukarimu wa Kimisri. Mtu akienda kule ana enjoy, lakini pia anakuwa anapata historia za kale kuhusiana na nchi hiyo. Kwa hiyo nafasi ya nne imedondoka Misri. Nafasi ya tatu ni visiwa vya Shelisheli. Japokuwa sio nchi ya kitaalamu sana barani Afrika, lakini Shelisheli ni visiwa vinavyojulikana kwa ufuo wake ambao unavutia sana maeneo mengi ya kupumzika kipekee. Hoteli nyingi katika maeneo hayo ni karibu na Bahari ya Hindi, lakini pia usafiri wa kuzunguka baharini huvutia zaidi watalii pamoja na muonekano wake. Kwa hiyo visiwa vya Shelisheli vinadondoka nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Afrika Kusini, yani South Africa. Afrika Kusini ina national parks nyingi sana. Afrika Kusini kuna milima mizuri. Afrika Kusini ukarimu wa watu wa kule, lakini pia lugha mbalimbali pamoja na tamaduni zao, vyakula na miziki ya aina ya kule inavutia sana watalii, pamoja na mahoteli ambayo South Africa wanayo inavutia sana utalii, kama vile mashindano makubwa ya kombe la dunia yalifanyika kule kwa sababu ya mahoteli makubwa na makali mengi sana yako South Africa. Kwa hiyo nafasi ya pili ni Afrika Kusini. Nafasi ya kwanza ni Moroko. Yep, Moroko miundombinu yake ya zamani zamani, tamaduni pamoja na hoteli za kisasa inatoa tafsira na picha nzuri ya kuvutia, hasa kwenye miji kama vile Marrakech pamoja na Casablanca. Hoteli nzuri, boutique, kama unavyofahamu tamaduni za kule, vyakula, lugha. Kwa hiyo watalii wengi huvutiwa zaidi na Moroko, na Moroko imekamata nafasi ya kwanza kwenye listi hii ambayo ni nchi ambazo zinasifika kuwa na hoteli nzuri zaidi barani Afrika. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ni Moroko, ya pili ni South Africa, ya tatu ni visiwa vya Shelisheli, ya nne ni Misri na ya tano ni Mauritius. Subscribe, follow, like na share ili uweze kuwa kwanza kupata details kuhusiana na masuala ya michezo, burudani na maisha kutoka ndani na nje ya Tanzania.